Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni ikiwa hamujui, waulizeni wenye kujua ikiwa hamujui. Na sisi bila shaka kuna mengi ambayo kwamba hatuyajui.
Hatujue dhikra hapa mpendelewa ilmu, sio?
Kwa hivyo kwa amri, naam, ahla dhikri wenye elimu, naam, kwa sababu in kuntum la ta'lamun, ikiwa hamujui, ina maana ni wenye kujua wale.
Naam. La taalam. Nisba yake.
Kwa hivyo sisi masail nafikiri tumeashiria katika kipindi kilichopita kuwa katika sharia tuna masala 1,184,000, si kidogo, ni idadi kubwa sana.
Naam. Naam. Ndio, ndio.
Masala 1,184,000.
Naam.
Hata yule anayedai kusema mimi nafuata kitabu na sunna, mlete umweke chini, mpe kalamu na karatasi, akutajie 100 tu na dalili zake, aweza kushindwa. Sasa angalia, milioni na laki na 84,000 sio masail kidogo.
Si masali kidogo.
Na ukirudi katika nususi, aya za ahkam, aya zinazozungumzia ahkam na hadithi zinazozungumzia ahkam, idadi yake ni ndogo sana ukilinganisha na idadi ya masail.
Naam. Naam.
Aya za ahkam katika Al-Qur'an Al-Karim 110 tu,
110.
110 peke yake. Hadithi za ahkam hazivuki 1200, wengine wanasema 900, yani iko kati ya 900 na 1200. Chukua ile maximum, chukua idadi ya juu, 1200 na 110, 1310.
Ndio.
Sasa idadi ya nususi ambazo kwamba watakikana wewe utoe masaili ya sharia 1,184,000 na 1310. Hebu niambie ni nani ambaye kwamba aweza kuja kutoa hukumu za masaili ya sharia, hukumu 1,184,000 katika idadi ndogo hiyo 1310?
Ya aya na hadithi.
Si mtu yeyote. Kwa hivyo kuna watu ambao kwamba wanafika daraja kama hiyo. Kwa hivyo inapokuwa mimi na wewe hatuna uwezo huo, Mwenyezi Mungu atuambie fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, rudini kwao.
Ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Kwa sababu mimi nikisema nitakwenda direct kwa Qur'ani, nitakwenda direct kwa hadithi, sawa, si mbaya, lakini je, nimefikia kiwango hicho ambacho kwamba chaniruhusu mimi kwenda kuchukua direct?
Kufika katika sehemu hii. Naam.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, kama ulivyosema, Qur'ani ni maasum, hadithi ya Mtume ni maasum, lakini fahamu yangu mimi na wewe si maasum.
Ndio.
Qur'ani imehifadhiwa, haiwezi kukosea.
Ndio, ndio.
Hadithi ambayo kwamba imethubutu kutoka kwa Mtume vile vile imehifadhiwa, lakini ufahamu wangu mimi na wewe haujahifadhiwa.
Imehifadhiwa. Naam. Ndio.
Inaweza kuwa ufahamu wangu sawa na unaweza kuwa makosa.
Ndio, ndio.
Sasa mimi nikisema nitakwenda direct nichukue kutoka kwa Qur'ani, nichukue kutoka kwa hadithi, ina maana itakuwa nimechukua aya ama hadithi kwa ufahamu wa nani?
Ndio. Kwa ufahamu wangu mimi.
Wangu mimi.
Naam.
Swali ni kuwa ufahamu wangu na ufahamu wa Imam Shafi'i uko sawa? Ufahamu wangu na ufahamu wa Imam Ahmad ibn Hanbal utakuwa sawa? Bila shaka la, kwa sababu wale ni maulama wakubwa kielimu, walikuwa karibu na asru nubuwa, walikuwa karibu na zama za Mtume swalla salama, wako katika karne ambazo kwamba Mtume amezishuhudilia kwa ubora, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum.
Alqurun almufaddala. Naam. Kwa ubora. Naam.
Kwa hivyo kwa nusus za ayat ni kuwa asiyejua atakikana arudi kwa nani?
Arudi. Ndio, ndio.
Anayejua. Ndipo pale sasa ukaona umma wakawa wanarudi kwa wale wanaojua, ili wasikosee, wafuate wale ambao kwamba wanajua.
Wanaojua.
Naam.
Kwa hivyo hii ndio moja katika kwa nini tufuate madhehebu.
Kwa nini tufuate madhehebu?